Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Kuna hii bend over style. Bend over style ni style ambayo mwanadada anakaa kana kwamba anafua ama anapiga mop ama anapika, lakini sio kama doggy style. Unajua doggy style lazima upige magoti pale chini, lakini sasa hii ni bend over. Ameenda hivi, miguu zake ziko straight kuenda juu, lakini mwili wake umeenda hivi chini, ni kama kuna kitu anaokota pale chini, unaelewa? Lakini sasa pale haspread miguu, miguu zake zinakaa ni kama zimebana kidogo. Alafu sasa wewe mwanaume unajua akiwa ako hivyo, hii style inakuanga tamu kama ni ile ya kushtua. Unajua ile ya kushtua huwa inakuja inakuwa kama kwiki. Unamshtua, anashtuka, kitu iko ndani, umemlima, umemsugua, ndio hii anasikia raha. Unajua the moment mwanamke ambaye anakuhisi, anakupenda, akisikia, hata si lazima ukuwe umeingia, lakini ukikuja uanze kumgusagusa kwa kiuno, umguseguse makalio, ehe, unacheki, ndio huyo pia anajipeana, anaanza kutaka, yani unaona anajilegeza. Akishajilegeza, ehe, unamwambia baby, wacha tujaribu hii, we baki tu hivyo vile uko, ehe, alafu unakapenyeza tu kale kangodha, unakapenyeza kidogo, alafu unaingiza kitu. Ish, kitu inakuwa iko tamu bwana. Unaingiza na unajua wakati yako hivyo, haya mapaja yake ama hizi miguu zake zinakuwa zimekaa ni kama zimeshikana. Si unaelewa wakati unapiga mop ama wakati umeinamisha pale una nini, unaosha vyombo ama unapika. Si unajua hii wakati umeinama hivyo, hii nunu inakuwa iko huku nyuma yote. Hii nayo ni tamu, inashinda hata ile dogi. Hii inashinda sababu zile lips zinakuwa zimeshikana, alafu mapaja yamegusana pia. So ukiingia pale pale unapata ni kitu ambayo iko tight, ni kitu ambayo ukiingia hivi unahisi ile raha ambayo kitu inakushika vizuri, kitu ambayo kama ni kitu ya quickie, within 2 minutes, 3 minutes, 5 minutes ushamwaga. Na pia yeye anakuwa anadai, anakuwa anataka. So ukiingia pale unapata kama kitu iko na joto, kitu iko na raha, na unajua hata yeye hatajipatia kazi mingi, yeye anakuwa amekuwekea pale. Sasa ukiona hivi unaingiza, unasikia tu inaingia tu smooth, kitu inaingia iko tamu, kitu inaingia inakupea utamu, inakupea raha. Hey, mazee, sikuchapana kuni ni kutamu. Hey, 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 hey. Nenda kajaribu ino. Unajua hii position ni ile yenye umeingiza, alafu unabaki unamdara huku kwa mapaja, unamshika kiuno, unamshika, yani unamshika sehemu kadhaa kadhaa. Unakuja unainama kidogo, unamdaradara huku kwa mgongo. Unajua pia mgongo wake unakuwa huko sensitive, inakuwa inaleta ile raha. Kuchapana kuni ni kutamu bwana. Alafu unajua saa zile uko pale unagusagusa hii makalio na islap hivi. Ai, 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 ai. Mwanadada anakuwa anasikia raha. Alafu sasa ukitaka kumalizia unachomoa hii ngozi yake, unaiteremsha, hata uitoi yote, unaiteremsha tu chini kidogo, ina hang pale chini. Alafu sasa unakuja unashika kitu mzuri. Sasa wewe ni iko tu kuni, iko kuni, iko kuni, piga kuni, iko. Unasikia kidogo. Unajua wakati unamwaga hii kitu inateremka ndani, inaingia direct ndani mpaka jamaa anahisi yenyewe hii ni kwiki tamu. Kwani iko nini? Don't forget to subscribe.